Kukusanya mapato. Lakini ukusanyaji ni A, B kwenye matumizi. Tuna asilimia kadhaa zinazoenda kwenye miradi, tuna asilimia zingine zinazoenda kwenye mikopo.
Kama ambavyo imeelezwa, kwa sababu nao ni mchakato kulingana na utaratibu wa kiserikali, lazima itoke government notice kwa maana ya GN, waziri au wizara.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Jimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, Waheshimiwa kamati, Mheshimiwa Mkurugenzi, Waheshimiwa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, waheshimiwa wakuu wa idara, watendaji, makatibu tarafa, wakuu wa taasisi na viongozi wetu wa dini. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake mkuu. Ametufikisha leo hii tukiwa wazima, wenye nguvu na afya. Lakini pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa aliyonipatia mimi kuja kuwatumikia. Na niseme tu kwamba mimi sijaja kama bosi, bali nimekuja kama mtumishi. Kwa hiyo ninategemea kama alivyosema mkurugenzi na kama ambavyo mmekwisha kuniahidi hapo awali kwamba tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunasongesha gurudumu letu la maendeleo la wilaya. Basi bila kupoteza muda, tuna kikao chetu hiki na ninawashukuru wote ambao umeweza kufika kwa muda kama ilivyokuwa imepangwa. Nawashukuru sana wote ambao mmechukua muda kufika hapa. Tuna hii kazi iliyoko mbele yetu ya kupitisha rasimu ya budget, naamini tutaifanya kwa uaminifu na kufanya kama inavyotakiwa kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu ambayo yametarajiwa. Basi kwa hayo machache, Mheshimiwa Mkurugenzi na waheshimiwa wote wageni waalikwa na viongozi wetu, nitamke kwamba kikao chetu kimefunguliwa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Daktari Linda Selekwa, mkuu wa wilaya ya Mufindi, kwa maneno yako ya utangulizi kwa ajili ya kikao chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao chetu ambaye ndio mkuu wetu wa wilaya, ajenda zetu ni kufungua kikao na tumeshafungua. Ajenda ya pili ni kupitia muhtasari wa kikao cha kamati ya ushauri wa wilaya kilichofanyika tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022, bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kwa halmashauri ya mji Mafinga, TARURA pamoja na RUWASA. Na mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kufunga kikao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajenda zetu ndio hizi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikurudishie ili tuweze kuidhinisha hizi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Meza Kuu, wajumbe wote wa kamati ya ushauri ya wilaya, naomba kuwasilisha rasimu ya mpango na bajeti ya halmashauri ya mji Mafinga kwenye kikao chako leo. Taarifa hii inaanzia ukurasa wa 20 na wa 32. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya mji Mafinga, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tunavyoendelea kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha kwa kipindi cha miezi 6. Sasa tunaanza kipindi cha awamu ya pili. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapenda kushukuru serikali hasa kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutekeleza shughuli mbalimbali kwa kipindi chote. Kwa maana katika utekelezaji wetu kwa asilimia kubwa ya utekelezaji wetu rasilimali kubwa zinatoka serikalini. Yapo mambo kadhaa tunaweza tukayashuhudia. Kwa mfano, tumeweza kujenga madarasa 10 kwa ajili ya kupokea watoto wa kidato cha kwanza mwaka huu wa fedha, mwaka huu ambapo wanafunzi wote wameweza kusajiliwa na wote wako darasani. Pia tumeendelea kupata fedha kwa ajili ya vifaa tiba katika maeneo mbalimbali ya kutolea huduma za afya. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapenda pia kumshukuru Rais pia na kukaribisha wewe kwa ajili ya kuisimamia halmashauri yetu katika utekelezaji wa mambo yake mbalimbali. Bilioni 6.294, kwa maana hizi fedha zitaunganisha fedha za kwetu za halmashauri kwa maana kuchangia ile asilimia 40 kwenye miradi, lakini fedha kutoka serikali kuu na pia fedha kutoka kwa wafadhili. Mchanganuo kwa namna ambavyo tungetegemea kupokea na ambavyo tumepokea inaonekana kwenye jedwali namba 4, na kwa ujumla wake tuna asilimia 30. Na shughuli mbalimbali mwenyekiti ambazo tumeweza kuzitekeleza zinaonekana kuanzia kurasa 38 kwenye Romani A ikiendelea mpaka kurasa wa 39. Baada ya kutoa mapitio ya utekelezaji wa mwaka mzima wa fedha uliopita wa 21/22 na huu tulionao kwa kipindi cha miezi 6, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba niwasilishe makisio ya bajeti ya 23/24 ambayo ndio tunataka kujadili hapa. Kwa mwaka ujao wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri inakusudia kukusanya katika vyanzo vyake mbalimbali kiasi cha shilingi bilioni 5.339 kutoka vyanzo mbalimbali. Na katika fedha hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato halisi tunategemea kuwa na bilioni 4.895 na mapato fungiwa bilioni 1.388. Lakini pia mwenyekiti, katika fedha hizo ambazo tutazikusanya tunategemea 60% ya fedha tutakazozikusanya kwenye zile fedha za mapato halisi zitaelekezwa kwenye miradi ya maendeleo ambazo ni bilioni 2.937, ndani yake tukiwa na 10% ambayo tutachangia kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu shilingi milioni 500, 889, 567, 500.
Mwasilishaji kama hatajali asaidie kikao hichi anaposema mapato fungiwa na mapato halisi, ili wajumbe hawa waweze kufanya ushauri kulingana na vile ambavyo, yani what does it mean by mapato halisi na mapato fungiwa.
Lakini
Naomba kuwasilisha, nitakuja kuchangia baadaye. Asante mwenyekiti.
Asante sana, karibu.
tunapozungumzia mapato fungiwa na mapato halisi, utofauti wake uko hivi. Halmashauri tunakusanya mapato katika vyanzo mbalimbali. Labda lakini nifafanue vizuri, nitoe kwa mfano. Nitatoa mfano. Hapo awali tulikuwa na ada za sekondari, wanafunzi walikuwa wakija walikuwa wanalipa ada, na zile ada zilikuwa zinakusanywa katika shule husika na zinatumika pale pale katika shule husika, kwa maana ya chakula au kama ni malazi, kama ni bili ya maji au umeme. Lakini kwa mfano kwa sekondari sasa hivi serikali imechukua hilo jukumu. Tukienda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, mathalan hospitali au zahanati, kuna gharama mtu anapokuja kutibiwa anatoa fedha pale na anapewa risiti, mfano za papo kwa papo au amenunua dawa. Zile fedha zikikusanywa kwenye kile kituo haziji kwa halmashauri, zinabaki kwenye kituo husika na zinatumika pale kwa maana ya kununua dawa za pale au kulipa gharama zote za pale. Sasa fedha za namna hizo au mapato ya namna hiyo, hiyo ndio tunaita ni fungiwa, kwa maana kwamba kama halmashauri tunayatambua, lakini yamekuwa restricted, yamefungiwa kutumika pale pale yanapokusanyika, ndio maana tunaita fungiwa. Tofauti na haya halisi sasa ni yale ambayo tunakusanya katika vyanzo vingine, mfano leseni, ushuru wa bidhaa au ushuru wa mbao, zote zinaingia kwenye kapu kubwa ambazo sasa ni za halmashauri. Zikishafika kwenye akaunti ya halmashauri ndio tunazielekeza kwenye hizi shughuli ambazo tumezipanga. Kwa hiyo zile zinatumika popote, hata kule ambako kuna mapato fungiwa pia zinaenda. Lakini fungiwa ni zile ambazo zinakusanyika kwenye kituo kimoja na zinatumika pale pale. Nadhani nitakuwa nimetoa ufafanuzi.
Tunaangalia hilo jicho pia. Tumeshapata malalamiko ya kuanzisha miradi mingi isiyoisha. Tuanzishe miradi michache iishe kwa wakati, kuliko kuwa na miradi mingi ambayo iko nusu nusu na haitumiki na wananchi. Kwa hiyo, kwa sababu nyie ndio mlikuwa wa kwanza kuandaa hii document, sisi tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Kama nimeelewa, hichi ndio kikao cha mwisho cha kupitisha hii budget. Ni matumaini yangu kwamba mlikuwa na hilo jicho wakati mnafanya haya. Lakini sambamba na hilo, ni matumaini yangu kwamba haya matumizi yanayowekwa hapa sio copy and paste kwenye documents zilizokwisha kupita. Maana
Changamoto ambayo wizara ilikuwa inatuambia, kwa sababu hili linaratibiwa na kusimamiwa na wizara moja kwa moja. Kwanza walikuwa wanasema bwana, kuna uhaba wa majengo. Mimi nikawaambia kwamba kwa sababu sisi tutavacate, tutahama kule tulikokuwa tumejiwekeza halmashauri ya mji, maana yake ni kwamba kuna uwezekano kuna baadhi ya majengo tukishirikiana na wenzetu wa Mufindi DC tunaweza tukadesignate jengo moja likawa kwa ajili ya baraza. Ikawa inakuja issue ya kuteua mwenyekiti na wazee hao wa baraza ambao walishateuliwa kama ambavyo imeelezwa, kwa sababu nao ni mchakato kulingana na utaratibu wa kiserikali, lazima itoke government notice kwa maana ya GN, waziri Au wizara au serikali declare kwamba kunaanzishwa, yani GN ya kuanzisha hilo baraza. Sasa mimi ushauri wangu way forward, yani hili wala sio la halmashauri, wala sio la mheshimiwa DC, wala sio lako wewe mheshimiwa mwenyekiti, wala langu mimi mbunge peke yangu. Nilikuwa na shauri as a team katika wilaya ya Mufindi ambayo itajumuisha sisi wawakilishi wa wananchi kwa maana ya wabunge, wenye viti wa halmashauri na wewe mheshimiwa mwenyekiti na ofisi ya mkuu wa wilaya, tuchukuzane ili tukapushi kwa wizara iweze kuona umuhimu wa hili jambo kuanza kutekelezwa kwa haraka.
Kidogo kwenye taarifa hii ya utekelezaji, lakini pia nitoe ushauri kidogo kwamba taarifa hii naona kama imechukua muda sana, maana ukijaribu kuangalia azimio hili lilikuwa la tangu mwaka jana mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tena tunafikisha mwaka mzima kwa ajili ya azimio hili hili dogo ambalo limechukua muda mrefu sana. Kama walivyosema wenzangu waliotangulia, swala hili limechelewa sana. Hasa ukiangalia wananchi wetu wanataabika, wanaenda mpaka Iringa kwa ajili ya kufuatilia kesi kule. Maana mtu akitoka kwa mfano Mpanga Tazara, lazima alale hapa hata siku 3 hata siku 4 ila aweze kwenda mkoani alafu arudi ndo aweze kutendewa haki. Lakini bado aende kule na bado asifanikiwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kwamba kwa sababu mwanasheria amesema kwamba baraza lilishaanzishwa, kinachotakiwa ni thamani ndo zinasubiriwa, lakini pia na majengo. Tuna majengo yetu ambayo nyumba ambazo wamehama halmashauri ya wilaya pale kwa mkuu wa wilaya. Tuna uwezo wa kuhamishia pale. Samani jamani, tuna mbao huku, tuna uwezo wa kutengeneza furniture pamoja na vitu vingine, tukaomba baadhi ya wadau wakatusaidia ili baraza likaanza kwa haraka. Kwa sababu kama limeshapitishwa ni kitu rahisi sana, mheshimiwa mkuu wa wilaya anaweza kulifanyia kazi likaanza kwa haraka, tukawapunguzia wananchi wetu gharama za kwenda mkoani kwa ajili ya kufuatilia huduma kule, lakini wakamalizia hapa hapa wilaya yetu ya Mafinga.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.